Habari na kualika tena katika darasa letu la kuweza kujifunza masuala mazima ya ujasiriamali. Lakini leo hatutajifunza, leo tuwasikilize wanafunzi wetu ambao tumewafundisha baadhi ya masomo mbalimbali ambayo yamewasaidia katika swala zima la ujasiriamali. Baada ya darasa la ujasiriamali, sasa wasikilize wenyewe jinsi wanavyoelezea baada ya kujifunza masomo haya ya ujasiriamali.
Majina yanaitwa Faraja Gideon na nimetoka Segerea, Tabata Segerea. Leo nimejifunza mambo mengi sana ambayo sikutarajia. Mimi ni mgeni na mambo ya masuala ya ujasiriamali, lakini kwa leo jinsi mwalimu wetu alivyotufundisha imenimotivate sana niingie kwenye hayo masuala, kwa sababu anaonyesha kwamba kuna hope ya kuweza kuinuka kama kijana mdogo aliyetoka shuleni au machuoni akaingia mtaani na akaweza kufanya vitu vikubwa sana na akapata hela hivyo kwa kutumia kazi za mikono.
Na pengine somo gani ambalo wewe limekufurahisha kwa ujumla?
Somo ambalo limenifurahisha na kidogo imechanganua akili zaidi ni kutengeneza sabuni za mipande. Ndio somo ambalo nimelifurahi sana, mpaka tumetumia mood ile ya kutengeneza nini soap, yani unamwaga ule uji uji jinsi, yani ni vitu ambavyo unashangaa wewe mwenyewe kwa sababu ni mara chache sana kuviona tukiwa mtaani au nyumbani. Hivyo nimefurahi sana.
Wategemea nini sasa Tanzania kuhusiana na swala zima la elimu ambayo umeipata kwa leo?
Mimi kwa ujumla nawashauri sana vijana kwamba tusitegemee sana kuhusu masuala ya ajira. Tukisubiria masuala ya ajira, muda unaenda na ukiangalia hujatengeneza misingi ya hela au misingi ya maisha yako. Kwa hiyo ni heri ukajifunza haraka na kutumia akili yako kufanya kazi ya ujasiriamali, kwa sababu inasaidia sana na watu tutabidi tuanze kujikita kuonekana katika masuala ya ujasiriamali, kwa sababu ni vitu vingi tutabidi tujifunze kutengeneza, na nchi yetu ina uwezo wa kufanya hivyo vitu, kwa sababu tusitegemee sana vitu vya watu wenzetu huko nje, kwa sababu ni akili zipo sawa. Kwa hiyo sidhani kama kuna ugumu wowote, na bado watu wa nje wanachukua vitu kutoka kwetu wanaenda kutengeneza huko, kwa nini sisi tusitengeneze? Yaani hamna kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo kwa sababu tuna akili sawa, kila kitu sawa, mikono miwili, kichwa kimoja. Kwa hiyo nguvu tunayo, kwa nini tusikose nguvu ya kutengeneza vitu? Vijana tu changamke, tutengeneze, inawezekana. Na swala hofu tulitoe, haiwezekani. Ukiwa na hofu huwezi chochote. Jaribu kumove step moja, kila kitu kinawezekana.
Kwa jina naitwa Najma, nimetokea Mbagala rangi tatu. Kiufupi leo, somo la leo ni ambalo nimefurahi, nimezingatia na ambalo na imani nitafanya zaidi yake yeye. Ni vipodozi na vipodozi wenyewe ni lotion. Nina imani nitatengeneza losheni ambayo ina utofauti sana. Body lotion ni ambayo nimeielewa sana na imani nitatengeneza mama sura zao zikarudi katika ubora na imani kila kitu kitakuwa sawa.
Naitwa Ana Matata, naishi Kigamboni. Nimekuja kwenye semina kama mwaliko ulivyotualika, kuja kwa ajili ya zawadi ya sikukuu ya ujasiriamali duniani. Nimejifunza mambo ya masoko, kutengeneza kwa viwango bidhaa mbalimbali ikiwemo sabuni ya maji, multipurpose, shampoo, lakini na maelezo mazuri kuhusu mambo ya kemikali na utaratibu mzuri wa kuhakikisha kwamba tunatengeneza sabuni zenye viwango vya TBS.
Ni pengine ni masomo gani ambayo binafsi yamekuvutia zaidi?
Kwa kweli kila somo limekuwa na baraka sana kwangu. Nimekuwa natengeneza sabuni, kwa kweli sidhani kama nilikuwa na kiwango hiki. Sijaondoka mtupu.
Unaambia nini basi wale ambao wamekuwa wakipata elimu ya ujasiriamali kwenye watu ambao kidogo viwango vyao vya ufundishaji inakuwa ni changamoto?
Waje kwa mwalimu, yuko tayari, ameshatuahidi kwamba kila tunapokuwa na jambo lolote ambalo linahusiana na uzalishaji ili tuwe kwenye viwango bora, ametukaribisha, milango iko wazi na tutatumia
Kwa naamini kuanzia leo bidhaa yako itakuwa iko bora zaidi.
bora mno, na Mungu awabariki. Asanteni sana.
Amen. Naam, naamini ya kwamba umeweza kuwasikiliza vizuri na jinsi walivyojielezea baada ya kuweza kupata elimu nzuri sana ya ujasiriamali. Naamini na wewe utakuwa miongoni mwa wale ambao watakuja kufundishwa masuala mazima ya ujasiriamali, kama nilivyosema pale awali ya kwamba kwa tunafundisha mtu mmoja mmoja, tunafundisha kundi au group la watu au kikundi cha watu ambacho kwa namna moja ama nyingine wamejikusanya kwa ajili ya kuweza kufundishwa, ama ni watu wa vikoba Ama ni vikundi katika makanisa au maeneo mbalimbali, tunafundisha namna ya kuweza kutengeneza vipodozi vya hali ya juu kweli kweli. Tutafute kwa 0755 240 136. Tutafute kwa 0755 240 136. Unatengeneza bidhaa nzuri na yenye viwango vya hali ya juu kweli kweli. Nitafute kwa 0755 240 136. Gevi Vipodozi, tupo kwa ajili yako ili tukufundishe nawe ujikwamue kwenye masuala mazima ya ujasiriamali.